Hii ni mara ngapi unapima?
Ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Na kila baada ya wiki kitu gani unaona kinabadilika katika mwili wako au kiko vile vile katika mwili wako?
Mabadiliko mwili naona unachangamka kila siku zinavyoendelea.
Mm.
Yaani kuna mabadiliko ya mwili unachangamka, yaani unakuwa kwenye hali nzuri.
Mm. Mm.
Shida ambayo naipata ni ile tu ya hivi vipele ambavyo vinajirudia rudia.
Mm.
Lakini sio sehemu zote za mwili.
Mm.
Ni natoka sana miguuni na huku kwenye kiganja.
Mm-hmm.
Lakini vitu vingine naona vinaenda vizuri.
Beetroot unajua?
Hapana.
Hebu andika beetroot. Au weka kichwani, maki muda wa kuandika utakuwa. Unaweza kuweka kichwani.
Biti yote.
Unaweza ukahifadhi kichwani nikueleze.
Yes.
Sio tuulizane, ukiweza kuweka nikwambie.
Okay. Sawa.
Unachukua beetroot nusu kilo,
Okay.
matango yale mafupi nusu kilo, sawa, yale ya kienyeji yale.
Okay. Ndio. Okay.
Hello, hello,
Halo,
naam.
niko hapo salama kaka.
Andika 0655,
Ha?
andika 0655
0655
77 5000, wapigie watakuelekeza ofisini.
0675
0655, sio 75, 0655
0655
77 5000,
7
77 5000.
77 5,000.
Kwa hiyo ukishachukua beetroot nusu kilo, unachukua
Matango pori.
nusu kilo, sawa.
Yes.
Unachukua kitunguu swaumu vitatu hivi vya Kichina vile vinene vyeupe vile, hauvikoshe, yani hauvimenyi, unavikosha.
Vitatu. Okay. Okay.
Ukishavikosha unakatakata, unachanganya pamoja, unaweka sehemu nyingine.
Sawa. Okay.
Halafu unatafuta habati soda.
Habati soda.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh,
Oh, okay, habati soda na abdalasini.
mdalasini. Okay.
Vitu hivi viwili unaweka kwenye maji ya lita 8, unachemsha, inabakia lita 5.
Okay.
Ikishabakia lita 5 unachuja. Ukishachuja unaenda kusagia ile vile vitu kule.
Vile vitu vingine.
Ukishasaga unapata juice pure.
Okay.
Unakunywa glasi 3 kwa siku, itaondoa hizo madhara kwenye damu na damu.
Okay. Hii mdalasini na hii habati soda ndo nachemsha pamoja. Alafu naja kuchanganyia na hii beetroot na matango. Sawa.
Kunywa hiyo itakuondolea mwasho wa ngozi na hiyo nini infection.
Haya, asante sana.
Kama uwezekano upo, ni bora ukanywa glasi 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni.
Kwa siku. Sawa. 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 Hii beetroot ni aina ya tunda au ni
Kwani
sijawahi kukiona?
utaenda sokoni utauliza.
Okay, sawa.
Uhifadhi wake utakuwa wa kawaida kuweka mahali popote pale au inahitaji kuweka kwenye friji?
Ya kwenye friji inakuwa nzuri zaidi.
Kwenye friji.